Wa wastani, tuache uvutaji wa sigara, pombe kwa kiasi, tunazungumzia chupa mbili, chupa moja kwa saa. Kuepuka kula mara kwa mara. Hatukatazi kula, lakini ni somo la siku nyingine. Kadri unavyokula kuna homoni huko inatoka ndani inaitwa insulin. Insulin kazi yake ni kutunza, na ndio maana uzito saa zingine tunaona unakwenda juu. Tule kwa nyakati ambazo ni sahihi. Sasa siku hizi send off chakula saa 6:30, harusi chakula saa 7, na kwa sababu tulichangia lazima tule, lakini hiyo mida sio mizuri sana kwa kula. Na swali la mwisho nafikiri kutoka kwa Mr. Rujiro la kiharusi. Rujiro, nafikiri tunarudi pale pale. Sababu kubwa ya kiharusi. Kiharusi kuna aina mbili tu. Kuna moja inaitwa ya kubana mishipa inaitwa ischemic, na ingine ya kupasua mishipa ya damu inaitwa hemorrhagic. 80% ni hii ya kubana mishipa, 20% ni hii ya kupasua mishipa ya ubongo. Na bahati mbaya hii ya kupasua mishipa huwa ni hatari zaidi. Chance ya kupoteza maisha ni kubwa zaidi. Lakini mishipa inabana namna gani? Inabana kwa sababu ya mafuta. Mishipa yetu inajaa mafuta, inakuwa haiwezi kupitisha. Inapasuka mishipa kwa sababu gani? Kwa sababu pressure zinakuwa ziko juu. Na ubovu wa pressure ni ugonjwa ambao tunaita silent killer, hauna dalili. Na wagonjwa pale wananiambia, unajua mimi pressure yangu ikiwa juu kichwa kinauma. Naambia mama, mimi nikiwa sina hela kichwa kinaniuma. Nikiwa na UTI kichwa kinaniuma. Nikiwa na typhoid kichwa kinaniuma. Nikipigiwa kelele na bosi kichwa kinaniuma. Kwa hiyo sio dalili iko, wanasema it's not a specific symptom kwamba kichwa. Sasa ukisubiri mpaka kichwa kiume, kichwa kinaweza kisiume. Kwa nani yake kubwa ni kila mwaka jaribu kupima afya yako, na kama umeandikiwa dawa, labda nikusaidie moja tu, ili kwamba ukiandikiwa dawa naomba kunywa kila siku ya Mungu. Hizi dawa zina madhara, mwana baba nafikiri uliniuliza, zitapunguza nguvu ya kiume. Pressure inapunguza nguvu ya kiume mara 10 zaidi ya dawa zile. Na dawa unaweza ukabadilisha, lakini pressure huwezi kubadilisha. Sasa mtaanza ugomvi na mama nyumbani, kumbe tatizo ni pressure. Kwa hili mimi nafikiri nimejaribu kujibu yote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.